Naweza kusema kifupi, ziko sekta zimeathirika mno. Sekta kama za tourism na mahoteli zimeathirika, nadhani karibia wanapoteza cash flow zao kwa 95%. Sasa kimsingi unaweza kuona hiyo kwamba ni biashara kama imesimama au inakufa. Lakini ukiacha hilo, sekta muhimu sana ya fedha ambayo ni mabenki yetu, mimi sio msemaji wa benki, lakini hii ni kutokana na utafiti, karibia nao wamepata cash flow loss almost ya 50%, ambayo nadhani ni high time sasa Central Bank kwa mfano ya kwetu, Benki Kuu, ikaona namna ya kufanya ili haya mabenki nayo yaweze kupata nafuu kwa wale wateja wanaowadai, kwa sababu kinyume cha hapo hatuwezi tukaruhusu uchumi wetu tu uendelee kudorora. Ziko sekta zingine za logistics zimeathirika sana, labda wenzetu kidogo wa pharmacy ndio wana nafuu, kwa sababu sasa hivi kila mmoja ananunua sanitizer, kila mmoja ananunua barakoa, na hizi zinapatikana kwenye maduka yetu ya pharmacy. Tulijaribu kuzungumza na wafanyabiashara wetu kwamba ni nini kikubwa kifanyike. Kwa ushauri wangu, mambo mawili makubwa ambayo yangeweza kufanyika kwa sasa ni katika kujaribu kuona kwamba je, katika hali hii tunabuni ni aina gani za biashara zinazoweza kufanya twende, kwa sababu maisha lazima yaendelee pamoja na matatizo yaliyopo, na zingine matatizo huwa yanaleta changamoto, pamoja na hali yetu ambayo tunasema ndio ni duni, hatuna uwezo kama nchi za wenzetu, lakini ndio nchi yetu na lazima tukae chini tuweze kutafakari tunatokaje hapa, maana hata kama hili tatizo litakwisha leo, tayari limeacha madhara ambayo hayatakwisha leo.